Mume wangu, mimi ndo nishakwambia kuongelea jambo moja kila siku mimi nimechoka. Mimi nimechoka kila siku kuzungumzia jambo moja. Kila saa niongee na wewe kuhusu Fatuma tu Fatuma. Nyumba yenyewe iko wapi mume wangu tukajazane? Nakosa hata amani, nashindwa hata kuvaa kanga moja. Fatuma Fatuma, mimi sitaki jamani.
Mke wangu, mbona umekuwa hivyo eh? Mbona una maamuzi magumu sana? Wewe unadhani kwamba tukimfukuza Fatuma ataenda kukaa wapi eh? Na mimi na wewe ndio tumemlea Fatuma na mpaka dakika hii ikawa vile eh? Sasa leo hii tumfukuze, atakwenda kuishi wapi mke wangu? Hebu jaribu kuangalia kwanza hili swala eh? Usifanye maamuzi, fanya maamuzi ambayo yapo sahihi.
Yaani kila siku niongee Fatuma Fatuma. Huyo Fatuma yeye hana ndugu wengine zaidi yako wewe? Eh? Mpaka aje hapa ajazane. Kwa nyumba gani hata tukakaa watu watatu? Mimi nimechoka mwezio. Sitaki kumsikia, yaani sitaki hata kumuona. Nashindwa kukupetipeti mume wangu. Nashindwa hata kukaa hapa nikukuimbia kinyimbo tunakangaza tu moja. Mume wangu kila saa nijifunge funge tu hivi mimi nachoka.
Wewe unadhani kwamba tukimfukuza Fatuma ataenda kukaa wapi eh? Na mimi na wewe ndio tumemlea Fatuma na mpaka dakika hii ikawa vile.
Mume wangu, Fatuma mtu mzima tena anajielewa. Kwani hawezi kwenda kukaa kwenye nyumba nyingine tofauti na hii ya kwetu? Eh? Mbona kila ninapoongea au namkingia kifua Fatuma, ana nini zaidi ya kuwa wewe mjomba wake sio nani wake? Kuna nini kingine mimi sikijui? Kashakuwa mtu mzima jamani mume wangu. Kwa nini kila siku akae hapa tukae na sisi? Mimi Fatuma simtaki. Mimi simtaki Fatuma. Nimeshakwambia hivyo. Ndio nishakwambia.
Jambo.
Shikamoo.
Marahaba.
Yaani mdogo wangu, yaani swala lako bado linakuumiza kichwa hadi leo. Unafahamu kabisa hali yetu sisi ni duni. Wewe unang'ang'ania tu kutaka kuona mwanamke humu ndani. Sikatai, najua mali ya ulisi, lakini najua tu utanipa tabu mimi. Sawa, una kazi, lakini bado kipato chetu ni kidogo. Na mimi sasa sihitaji swala la wewe uwe na mwanamke humu ndani. Utanipa shida mimi, japo wewe mkubwa. Najua mali ya ulisi, lakini najua tu utanipa tabu mimi. Sawa, una kazi, lakini bado kipato chetu ni kidogo. Yote hayo ni mapenzi tu yanakusababisha hivyo. Tafuta kwanza kazi, uwe na ajira ya maana. Masuala ya mwanamke yapo. Najua wazazi wetu wametuachia ulisi kikibanda hiki. Eh? Usitegemee sana. Mwenyewe unajua mimi na wewe hali yetu ilivyo. Shida. Lakini kutokana na wewe mdogo wangu ni mbishi. Hutaki mimi kunielewa mimi kama mimi kakako. Endelea. Unachokitafuta utakipata. Na siku zote wengi watakwambia asiyosikia la mkuu huvunjika guu. Ndo wewe. Umu ndani sasa. Marufuku hilo swala lako silihitaji.
Hapo tena gada. Roho yako imeburudika, imesuzika. Shoti unasikia raha. Na ndio maana humu ndani mimi nikiongea yanaingilia huku, yanatokea huku. Naonekana kama mpumbavu tu nimeongea. Kwa hiyo wewe hapo hivyo ndio unajisikia raha, ndio unajisikia amani. Si ndio manake? Sasa mwambie akachukue na shuka sasa ndani akatandike. Ikiwezekana mkalale kabisa. Maana hapa naona kama mnajibana bana, amsikii raha hapa. Nendeni ndani mkamalize kabisa mambo mengine. Sio unanitazama kitu gani? Nachokiongea unielewi au? Kukunogea kabisa. Bado mimi si ndo mama mwenye nyumba hapa. Tutaona mwisho wake.
Mke wangu.
Tulia bwana kama wewe. Tulia. Mke wangu kitu gani? Utakuwa na wanawake wangapi? Paka na mimi naye nikawe mke. Utakuwa na wanawake wangapi? Nani hivi nani mume wangu alikuwa mtoto mdogo hapa? Asijue hii A, hii E, ili baya, ili zuri nani? Sasa mke wangu unachotaka kuniambia kipi kipya? Kaenda ndani kutandika. Na wewe nenda kalale.
Binti mzuri kabisa. Sema ndo maradhi tu maskini ya Mungu. Sasa mapolini kama kule eh? Akutana na vijana wa kiuni kikuwaje hivi? Mimi nahisi Mwenyezi Mungu ana majaribu yake. Cha kufanya mimi nikae naye tu, tunachokula sisi tutakula naye. Modric, najua una maswali mengi sana kuhusu huyu binti. Huyu binti nimekutana naye njiani kule kwenye mapoli mapoli kule, nikapita nikamwangalia, baadaye nikaachana naye. Sasa kila nikienda naona ananifuata nyuma mpaka tukafika naye hadi hapa nyumbani. Nikaona sina budi, huyu ni binadamu, nina haki za kumsaidia. Ukiangalia na hali yake jinsi ilivyo, bora tumsaidie mdogo wangu, maana Mungu naye ana majaribu yake. Inawezekana kuna kusudi kubwa ya Mwenyezi Mungu kutuletea mdada kama huyu tuweze kumsaidia.
Kaka, kwa nini unakuwa na maamuzi bila kufikiria? Eh? Kwa hiyo unaona uko sahihi hapo unachokifanya. Huyu mdada wa watu maskini ya Mungu hapo alipo, sijui ni mlemavu huyo, unamleta hapa. Kwa hiyo tuishi naye sisi, si ndio?
Nimekutana naye njiani kule kwenye mapoli mapoli kule, nikapita nikamwangalia, baadaye nikaachana naye. Sasa kila nikienda naona ananifuata nyuma.
Mimi nimekuelewa unachokiongea. Sasa unadhani kaka, kama ndugu yao huyu anakuja anamtafuta huyu, nini kinachofuata? Unaniletea mlemavu tena hapa? Kaka, hivi huu mji utatuchukuliaje sisi? Unamchukua msichana wa mtu huko usiomjua na nini unamleta hapa kweli?
Hivi mdogo wangu, una akili kweli wewe? Kwa huyu ulemavu amependa huyu? Kuwa na moyo wa huruma mdogo wangu. Anakula kilo ngapi huyu mpaka tushindwe sisi kumsaidia?
Sawa, mimi siwezi kukupinga kwa sababu wewe ni mkubwa, mimi ni mdogo. Kwa kuwa umeamua haya, sawa, haina shida. Kwa hiyo sisi tuko naye kuanzia leo, maana yake.
Yaani huyu kuanzia leo tunachokula sisi naye atakula hiko hiko.
Sawa, mimi niko ndani.
Fatuma, wewe mbona uko hapa?
Hapo tena gada. Roho yako imeburudika, imesuzika. Shoti unasikia raha. Na ndio maana humu ndani mimi nikiongea yanaingilia huku, yanatokea huku. Naonekana kama mpumbavu tu nimeongea. Kwa hiyo wewe hapo hivyo ndio unajisikia raha, ndio unajisikia amani. Si ndio manake? Sasa mwambie akachukue na shuka sasa ndani akatandike. Ikiwezekana mkalale kabisa. Maana hapa naona kama mnajibana bana, amsikii raha hapa. Nendeni ndani mkamalize kabisa mambo mengine. Sio unanitazama kitu gani? Nachokiongea unielewi au? Kukunogea kabisa. Bado mimi si ndo mama mwenye nyumba hapa. Tutaona mwisho wake.
Mke wangu.
Tulia bwana, kama wewe. Tulia. Mke wangu kitu gani? Utakuwa na wanawake wangapi? Paka na mimi naye nikawe mke. Utakuwa na wanawake wangapi? Nani hivi nani mume wangu alikuwa mtoto mdogo hapa? Asijue hii A, hii E, ili baya, ili zuri, nani? Sasa mke wangu unachotaka kuniambia kipi kipya? Kaenda ndani kutandika, na wewe nenda kalale.
Wewe sikia nikwambie, nakuomba chonde chonde, ukifika nyumbani kwetu usiwaambie lolote, yani usiwaambie kama umeniona hapa, sawa?
Hapana Fatuma, mimi nimekuja kujua kwa nini upo hapa na kwa nini unajitesa hivyo, lakini shoga yangu.
Sikia nikwambie, hayo mambo mengine tutaonana siku nyingine, tutaongea, ila nachokuomba usiseme chochote nyumbani, sawa?
Hapana shoga yangu, siwezi kwenda.
Wewe sikia nikwambie, nakuomba chonde chonde, ukifika nyumbani kwetu usiwaambie lolote, yani usiwaambie kama umeniona hapa, sawa? We nenda, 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 tutaongea.
Da. Yaani Mungu ana maajabu yake kweli. Mdada mzuri light akiwa mzima, mimi nikimuoa. Lakini Mungu aingilie majukumu yake. Sijui nimsaidieje. Nashangaa tu kila baada ya siku natoka kumpenda kweli mdada. Nikitembea naye sitopata dhambi kweli? Maana afadhali akiwa anajielewa.
Odi. Odi.
Shikamoo.
Sema kilichokuleta.
Fatuma yupo?
We mtoto. Mtoto koma. Mtoto koma. Fatuma hapa kwa babake? Eh? Kwa mamake mzazi hapa unakuja kumuuliza? Shida yako nini?
Kuna kitu nataka kukwambia.
Kinahusu nini?
Kinahusu Fatuma.
We mtoto we. Nipumzishe, usinikaushe mate saizi. Naomba uende. Sitaki kusikia habari ya Fatuma nyumbani kwangu. Sawa? Fanya haraka uende bwana. Hivi unanielewa vizuri au? Mtazame kiuno chake kama kapigwa na mchi.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Mzima?
Mzima.
Ah, afadhali bwana tumeonana. Maana wewe kwani mimi sikufahamu kabisa. Hapo unavyoniona hapa nimezurura kijiji kizima hichi. Namtafuta Fatuma. Fatuma kaondoka nyumbani sasa hivi ana siku ya 6. Simuoni na sijui wapi anapoishi. Sasa nikaona ni vema zaidi nikutafute wewe. Inawezekana wewe unaweza ukafahamu sehemu alipo. Eh? Tafadhali mama, naomba uniambie kama umemuona labda sehemu au wapi, niambie. Eh? Unajua mimi yule ni mwanangu, eh? Alafu pia ananichanganya.
Odi. Odi. Shikamoo.
Sema kilichokuleta.
Fatuma yupo?
We mtoto. Mtoto koma. Mtoto koma. Fatuma hapa kwa babake? Eh? Kwa mamake mzazi hapa unakuja kumuuliza? Shida yako nini?
Kuna kitu nataka kukwambia.
Kinahusu nini?
Kinahusu Fatuma.
We mtoto we. Nipumzishe, usinikaushe mate saizi. Naomba uende. Sitaki kusikia habari ya Fatuma nyumbani kwangu. Sawa? Fanya haraka uende bwana. Hivi unanielewa vizuri au? Mtazame kiuno chake kama kapigwa na mchi.
Wewe sikia nikwambie, nakuomba chonde chonde, ukifika nyumbani kwetu usiwaambie lolote, yani usiwaambie kama umeniona hapa, sawa?
Hapana Fatuma, mimi nimekuja kujua kwa nini upo hapa na kwa nini unajitesa hivyo, lakini shoga yangu.
Sikia nikwambie, hayo mambo mengine tutaonana siku nyingine, tutaongea, ila nachokuomba usiseme chochote nyumbani, sawa?
Hapana shoga yangu, siwezi kwenda.
Wewe sikia nikwambie, nakuomba chonde chonde, ukifika nyumbani kwetu usiwaambie lolote, yani usiwaambie kama umeniona hapa, sawa? We nenda, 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 tutaongea.
Da. Yaani Mungu ana maajabu yake kweli. Mdada mzuri light akiwa mzima, mimi nikimuoa. Lakini Mungu aingilie majukumu yake. Sijui nimsaidieje. Nashangaa tu kila baada ya siku natoka kumpenda kweli mdada. Na nikitembea naye sitopata dhambi kweli. Maana afadhali akiwa najielewa.
Sijamuona kwa kweli. Sijamuona sehemu yoyote, sijamuona.
Lakini uko sawa?
Niko sawa, sijamuona.
Unajua wewe unanichanganya kitu kimoja ambacho mpaka dakika mimi sielewi. Kwa hiyo ina maana wewe hujamuona ama vipi? Sasa huyu atakuwa amekwenda wapi? Eh? Sasa mimi naomba kidogo msaada kutoka kwako. Eh? Nachoomba mimi hapa, hata wewe kuna utembee tembeji kwako huko. Kama ukibahatika kumuona, basi nipe taarifa, njoo kwangu pale nyumbani, sawa? Nipe taarifa. Maana unajua ananichanganya sana yule mtoto, maskini ya Mungu. Afu alipo huko alipo mimi hata sijui kwamba sasa hivi anakula nini, anaishi ishi vipi, mimi sielewi. Sijui mnaelewa mwanangu. Eh? Basi sawa, safari njema. Basi sawa. Kwa heri basi.
Mdogo wangu, kuna jambo nimeliona humo ndani, na hilo jambo baada ya kumuingiza udada humo ndani kidogo kuna kitu kimebadilika. Naona hata kwenye ubanzi wa riziki iko vizuri, na nyumba nuru imeng'aa sasa.
Ni kweli. Labda kaka, hapo nikwambie kitu kimoja. Sio wewe tu, hata mimi pia hilo nilikuwa nalijua. Ukimtazama yeye mwenyewe sasa hivi amejaa na faraja, amefurahi, anaishi kwa amani. Pia hata sisi wenyewe tumeshamzoea.
Kweli ukiangalia, ila tujitahidi tu kumpa furaha, japo hawezi kuongea. Umeona upendo kwa ajili ni binadamu na ana haki zake za msingi. Tumpende kama ni mtu wa kawaida. Mwenyewe nataka kama nikienda kufanya kazi zangu kule, pesa nazipata. Hata wewe mwenyewe ukija, umeniambia hapa kaka, mimi leo mambo yako vizuri kwa sababu ya huyu. Huyu naye ana riziki yake. Sio kama alipenda kuwa na hali kama hii, ila Mwenyezi Mungu ana nisai yake. Ila tu nitapokuwa labda natoka tu tunapishana, kienda mimi kazini, wewe ubaki nyumbani, na mimi tuende tunapishana hivi, ili mradi kuweza kumsaidia huyu binti.
Ni kweli kaka, upo sahihi, tena upo sahihi sana. Mimi nimekuelewa.
Na nakuahidi huyu hawezi kumkuta chochote kile hapa kama sisi tukiwa tuko hapa. Basi sawa, mimi nimekuelewa basi.
Ndugu yangu anahitaji faraja kubwa kutoka kwetu. Na kingine zaidi, mimi nikitoka tujitahidi tupishane. Wewe upo nyumbani, mimi labda naweza nikaenda mihangaikoni. Siku wewe unaenda mihangaikoni, mimi nipo nyumbani, ili mradi tuweze kumsaidia asimkute matatizo makubwa, maana anahitaji msaada wetu sisi. Basi kaa naye vizuri hapo, mimi naenda zangu hapo uani mara moja. Tujitahidi sana kunyenyekea. Hii ni binadamu vile vile na ana haki za msingi.
Mimi nimekuelewa. Na nimekuelewa sana tu.
Basi mimi ngoja nikuache hapo, kuna uani hapo, kuna kazi yangu hapo na nikamalizie. Mradi niweze kwenda safari zangu.
Sawa. Feti, siamini kama kweli ungeweza kufika hapa. Toa hiyo mikono yako basi, mbona unafanya hivyo bwana? Sasa Feti, wewe ni kiboko aisee. Yaani wewe hufai. Sikutegemea kama plani zako ungeweza kufanya kitu kama hiki. Hivi umewezaje kufanya kitu kama hiki? Mbona uko mbunifu kiasi kama hiko? Feti, wewe ni hatari. Tena umekuwa ni kiboko vibaya mno. Kwa hiyo ndio plani ambayo ulikuwa umeipanga. Ama kweli nimeamini unanipenda sana mimi. Siwezi amini kabisa. Unajua wakati siku naingia pale, sasa najiuliza kwamba huyu ndio Feti wangu mimi au huyu ni mwingine? Kila nikakuwa naona uko busy namna hiyo ngana mkono. Mimi wewe ni hatari sasa. Wewe noma. Haya, yule umemtoka naye wapi sasa? Yaani umekaa umefikiria kabisa ufanye kitu gani ndio unakuja kuunda kitu kama hiki. Wewe ni mtu mmoja wa ajabu sana. Siwezi amini kabisa. Unajua wakati siku naingia pale, sasa nikawa najiuliza kwamba huyu ndio Feti wangu mimi au huyu ni mwingine? Kila nikakuwa naona uko busy namna hiyo ngana mkono. Mimi wewe ni hatari sasa. Wewe noma. Haya, yule umemtoka naye wapi sasa? Feti, wewe ni hatari. Tena umekuwa ni kiboko vibaya mno. Kwa hiyo ndio plani ambayo ulikuwa umeipanga. Ama kweli nimeamini unanipenda sana mimi. Siwezi amini kabisa. Unajua wakati siku naingia pale, sasa nikawa najiuliza kwamba huyu ndio Feti wangu mimi au huyu ni mwingine? Kila nikakuwa naona uko busy namna hiyo ngana mkono. Mimi wewe ni hatari sasa. Wewe noma. Feti.
Modric, hivi ni mwanaume wa aina gani? Nimeshachoshwa na maisha ya humu ndani. Nimetoka kwetu nimekuja huku kwa ajili yako. Bado najifanya mimi kama naumwa, najifanya kama mlemavu, yote sababu yako. Bado wewe haujali. Hivi ni lini wewe utakuwa mtu mzima? Maana kila siku unajiona wewe bado mtoto tu.
Feti, mimi kosa langu liko sehemu gani?
Hayo yote tumepanga mimi kufanya mambo kama haya. Sasa hivi unabadilika tena, si ndio? Mimi nimekosea wapi hapa?
Tatizo unajifanya wewe kila siku mtoto. Hivyo utakuwa lini wewe? Nimechoshwa na mambo ya humu ndani. Mambo ambayo ananifanyia kakako siwezi kuyavumilia kwa sababu ipo siku atakuja kunifanyia kitu kibaya. Wewe, sikia nikwambie. Nakuomba chonde chonde. Ukifika nyumbani kwetu usiwaambie lolote, yani usiwaambie kama umeniona hapa. Sawa?
Hapana Fatuma, mimi nimekuja kujua kwa nini upo hapa na kwa nini unajitesa hivyo, lakini shoga yangu.
Sikia nikwambie, hayo mambo mengine tutaonana siku nyingine tutaongea. Ila nachokuomba usiseme chochote nyumbani, sawa?
Hapana shoga yangu, siwezi kwenda.
Wewe, sikia nikwambie. Nakuomba chonde chonde. Ukifika nyumbani kwetu usiwaambie lolote, yani usiwaambie kama umeniona hapa. Sawa? We nenda, nenda, nenda tutaongea.
Da. Yaani Mungu ana maajabu yake kweli. Mdada mzuri light akiwa mzima, mimi nikimuoa. Lakini Mungu aingilie majukumu yake. Sijui nimsaidieje. Nashangaa tu kila baada ya siku natoka kumpenda kweli mdada. Na nikitembea naye sitopata dhambi kweli. Maana afadhali akiwa najielewa.
Mimi nimekuelewa na nimekwambia mimi nitakuwa karibu na wewe muda wote, saa zote. Shida iko wapi Feti? Nataka kuondoka, utaenda wapi sasa hapa? Kaka anakuja. Ninaomba Feti uweze kurudi kwenye hali yako. Asije kaka akajua kinachoendelea kitu gani hapa. Nakuomba, nadhani umemwona wewe mwenyewe. Naomba uweze kurudi kwenye hali yako. Tafadhali nakuomba.
Sitaki.
Feti, hebu kuona kwa kesi tutamuuliza nini kaka unahisi? Na leo umeamua kufanya Feti, nakuomba, naomba ubadilike.
Nimechoka, sitaki.
Naomba ubadilike basi, hebu jaribu kuwa kwenye hali yako Feti. Hili ni tatizo nitafuta hili.
Ndugu yangu, nampeleka tu.
Huyu alikuwa aliingia ndani. Sasa sijajua kwamba
Nisamehe bibi. Hisia zangu zinanipelekea mpaka nifanye jambo kama hili.
Mpoka, umeshachelewa.
Shemeji, Modric, naomba mnisamehe. Mimi ni binadamu na mapungufu. Mzee Kitego, naomba nisamehe mzee mwenzangu.
Kifupi mimi sina msemo kuzungumza kwa sababu haya yote yashatokea. Kwa cha msingi cha kufanya sawa, mimi pia nimekusamehe kwa moyo mmoja kabisa.
Fatuma, naomba unisamehe.
Nijisikie vibaya. Yaani hata sura yangu naangalia nitaweka wapi? Naomba unisamehe mwanangu. Hata kama mkubwa akosei, lakini mimi nimekukosea mwanangu. Naomba unisamehe. Nisamehe ni watoto zangu.
Kuwa na amani.
Baba,
Haina shida.
Samehe sana. Shemeji, samehe sana. Modric, samehe mzee mwenzangu.
Haina shida kaka.